E bana, ndo ile time ambayo nilikuambia kwamba utamsikiliza Lulu Diva hapa kupitia Zero Planet SFM 99.5 Makambako, Njombe, Tanzania. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani. Yes, nadhani time ndo hii hapa. Hello.
Halo?
Yes, habari yako Diva?
Salama.
Oh yeah, unaongea na Gami D.
Niambie.
Yes, nimepokea ngoma yako na hii ya andazi, nikaona tupige story kidogo.
Ndio.
Oh yeah, tuanzie kwenye ngoma yenyewe, kolabo ya watu watatu, Rayvanny, Whozu, Chino Kid. Na nataka kujua pia uzao wa hii ngoma mpaka imetokea pia.
Ah, idea tulitoa watu walipata idea tu kwa freestyle studio, tukapata idea hiyo. Hatukuwa tumejipanga au tumepanga.
Na kwa maana ni vibe tu za studio ndo zimesababisha ngoma ipatikane.
Ilitokea studio vibe, au tulikutana studio, kila mmoja alikuwa na session yake.
By the way, nikupongeze pia, hongera, maana nimeona ngoma ina trend, ipo namba 18 huko YouTube mpaka muda huu hapa.
Asante sana.
Oh yeah, kulikuwa na ugumu gani labda kuwakutanisha hawa watu watatu Rayvanny, Whozu pamoja na Chino Kid katika kuandaa ngoma hii?
Ugumu ni hakukuwa na ugumu, yaani kazi ambayo ina changamoto, changamoto za kawaida, lakini tulikuwa tuna ile vuta nikuvute, tutoe, subiri kwanza, tutoe, subiri kwanza, kwa sababu wote, kila mmoja, kila msanii aliyemshirikisha naye pia anakuwa na kazi zake binafsi. Kwa hiyo ni kusubiri right time ambayo at least unaweza ukawapata wote, mtu akiwa hana kazi yake hewani, ili muweze kupromote kwa pamoja, ambapo pia ni ngumu.
Huo ushirikiano ambao ulikuwa unausubiria kwa hao watu watatu unaupata?
Ushirikiano unaupata.
By the way, nikupongeze pia, maana naona unafanya vizuri kwenye mziki na kwenye movie kupitia movie ya Jua Kali. Unafanya poa pia huko. Natamani kufahamu pia unajigawa vipi, kwa sababu ukiangalia Jua Kali imekaa kama isidingo isidingo hivi, yani yenyewe inaendelea tu inaendelea. Unapata time vipi kufanya mziki na kufanya movie pia?
Mimi namshukuru Mungu anapata muda wa kumaintain, kwa sababu kama hivyo mimi nimekaa muda mrefu sijatoa ngoma. Kwa hiyo nilitoa ngoma, ni muda ambao nilikuwa sijatoa ngoma ndio nilikuwa niko busy na mambo ya movie. Sasa hivi nimetoa ngoma na dedicate muda wangu kwenye mambo ya muziki.
Sawa sawa, ongea na mashabiki zako tukamilishe.
Mashabiki zangu nawapenda sana jamani, naomba niwakaribishe kusikiza wimbo wangu mpya unaitwa Andazi, ambao nimemshirikisha Rayvanny, Whozu, Chino Kid. Jamani, ni wimbo mzuri mpya, unapatikana kwenye mitandao yote ambayo ina download nyimbo, unaweza kupakua kwenye all digital platforms na pia unapatikana kwenye YouTube. Jamani, wasiache kunisupport. Very soon tuna drop video hapo.
Asante, nashukuru pia kwa time yako.
Bye.
Huyo ni Lulu Diva, nadhani umemsikia fresh na ngoma yake tayari anasema ipo kwenye digital platform zote. Ngoma inaitwa Andazi.